Karibu sana katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo yule msanii maarufu aitwaye Abra akiwa nje ya hospitali anapunga upepo, mara alikumbuka tukio lililomtokea la kupigwa risasi akiwa jukwaani katika ile siku muhimu ya taifa hilo la Oman. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu hii ya pili. Lakini mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafali Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kutucheck Simulizi Mix kupitia 0677 06 20 12. Simulizi hii na simulizi zingine zote kutokea hapa S-Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka, yani bila kupepesa macho, kupitia application yetu ya S-Mix. Unaenda kule Google Play Store, unaipakua, unajifurahia simulizi kali kutokea Simulizi Mix, kwa sababu sisi tunagusa hisia zako. Ama nini? Basi nikukaribishe tuwe pamoja katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Karibu. Kitu pekee alichobaki kufarijika nacho ni kuona watu jinsi wanavyompenda sana hadi kuamua kuja huko hospitali kujua anaendeleaje. Aliingiza mkono mfukoni na kuitoa kadi hiyo aliyohifadhi kwa muda mrefu akijua itafika wakati ataitumia. Aliomba simu yake akapewa na mlinzi mmoja aliyesogea na kumpa simu yake. Aliziandika namba hizo na kuamua kuzipiga, ikawa inaita. Lakini sekunde chache tu baada ya kupiga simu ilipokelewa. Halo, habari? Abra alitoa salamu. Salama tu, unaendeleaje? Ilisikika sauti ya msichana iliyomfanya Abra akaisawia kuongea naye. Kidogo namshukuru Mungu, nimeweza kutoka nje kupigwa na jua kidogo. Ni vyema. Samahani, namba yako nimeipata kwenye kadi ulioniletea, ndio nilizichukua namba hizi na kuamua kukupigia sasa na kusikiliza, alisema Abra kanyamaza kumsikiliza. Sawa, niliandika namba yangu kwa ajili ya mambo matatu: kukueleza, kukujenga na kukusikiliza. Vyote hivyo nitavifanya kwako. Kama uko karibu na watu wanaokulinda basi sogea mbele kidogo, uache nyuma usikusogelee, alisema yule mwanamke na kumfanya Abra awatazame wale walinzi. Aligeuka nyuma na kuona kuna walinzi zaidi ya watano wakiwa wamevalia suti nyeusi wanamlinda. Ilibidi asogeze kibaiskeli chake pembeni na wale walinzi walitaka kumfuata, lakini alionyesha ishara ya mkono kwamba hataki asogelewe na hivyo walisimama. Haya, tayari na kusikiliza, alisema Abra akiwa makini kusikiliza simu ile. Okay, naomba nikueleze kwamba una maadui ambao wanataka wakuue, na sababu hasa ya kukuua ni kwamba unashirikiana na baadhi ya viongozi katika mambo ya siri. Nadhani wewe unayafahamu. Hivyo upo katika hatari kubwa, na ndio maana umewekewa ulinzi. Au watu wapo waliokuzunguka, baadhi yao wamelipwa kukulinda wewe, lakini mtu aliyewapa kazi hiyo ndio huyo unayemwamini, na ndio huyo huyo pia atakuja akubadilikie baadaye endapo atafanikiwa kupata kile anachokitaka kutoka kwako, alisema yule mwanamke kwenye simu. Ah, mbona sikuelewi? Una maana gani kusema hivyo? Abra alishindwa kuelewa kile alichoambiwa. Naomba nikujenge sasa kwa kile nilichokisema. Unapaswa kuwa makini na watu ambao unafanya nao kazi na kukusapoti katika sanaa yako. Tena ya kupasa haraka sana utambue adui yako na kumdhibiti kabla hajakuwahi kukuua. Maana ulitakiwa uliwe kwenye jukwaa siku ile, lakini mimi ndiye nilikupiga risasi ya mguu na kufanya risasi zilizotakiwa kukulenga sehemu za hatari kupita kwenye spika ya jukwaa. Ungeshapoteza maisha yako siku ile, alisema msichana huyo na kumfanya Abra kumbuke ni kweli akiwa kwenye jukwaa alipigwa risasi ya mguu na kushuhudia zingine zikipita pembeni. Ina maana wewe ndio ulinipiga risasi ya mguu? Ndiyo, ni kwa sababu nilitaka uendelee kuishi Abra. Na kusikiliza wewe sasa. Kama utahitaji kuondoka kwenye matatizo hayo ya kupasa ukubaliane nami, tusaidiane kwa hili. Kuna mambo ambayo wewe na mimi yatakiwa tuyafanye kwa pamoja, alisema yule mwanamke na kunyamaza kimya akimsikiliza Abra. Aliwatazama wale walinzi waliokuwa pembeni yake na kuona kumbe pamoja na kuwekewa ulinzi pale nje, lakini bado yupo katika matatizo. Alishusha pumzi kwa kujua kuwa ana kazi nzito ya kuhakikisha usalama wake. Nitakutafuta, wacha nilifikirie hili, Abra alisema na kuamua kukata simu. Hakuwa na hamu tena ya kuendelea kukaa pale nje. Aliomba arudishwe ndani akapate kupumzika. Upande wa pili, mpaka muda huo Raya alikuwa amepumzika ndani ya selo ile. Alifika inspekta na kubaki kumtazama tu jinsi Raya ambavyo alikuwa amejikunyata mule ndani. Mfungueni, aliongea inspekta akimwamuru askari mmoja. Alienda kuchukua funguo na kuweza kufungua selo ile.
Raya aliweza kuamka baada ya kelele za kufuli likiwa linafunguliwa. Alimuona inspekta akiwa amesimama pale nje na yule askari aliyemwamuru Raya aweze kutoka. Nahitaji kuongea nawe kiundani zaidi, alisema Inspekta Lee akimtazama Raya. Alikubali moja kwa moja, wakaongozana kwenda nje na kupanda gari na kuondoka. Upande wa pili wa waziri mkuu wa madini Abbas Salim alikuwa kwenye hoteli moja amepumzika siku hiyo. Alifika mtu mmoja akiwa ameshika bahasha ya kaki na kusogea hadi kwa waziri mkuu na kusogea hadi kwa waziri huyo aliyemtaka akae wazungumze. Umefanikiwa? Alizungumza waziri huyo akiwa anamtazama yule kijana. Ndiyo mkuu, kila kitu kiko hapa, nimekuja nazo tayari, alisema yule kijana na kumpatia bahasha ile. Waziri akapokea. Alifungua na kutoa vitu vilivyokuwa mule ndani ya bahasha. Zilikuwa ni baadhi ya dokumenti fulani hivi zikiambatana na picha kadhaa. Picha iliyoweza kumshangaza waziri ni moja ambayo aliweza kuiona sura ya mtu anayefanana na ni askari. Alikuwa ni Raya akionekana kwenye picha akiwa matembezini. Huyu tena amefuata nini katika hili jambo? Aliuliza waziri akiwa ameshika picha ya Raya. Kwani unamfahamu mkuu? Huyu ni askari mpelelezi na anajulikana sana tu, alisema waziri huyo na kumfanya yule kijana ashangae. Lakini huyu mimi namuonaga mara kwa mara akiwa anaingia sehemu ujue kuna mauaji yatatokea tu, na ndio maana nimekuwa nikimfuatilia sana kila siku. Na leo nimekuletea picha yake, naye ni mmoja wa wauaji hapa mjini, tena kwa siri. Aliongea yule kijana na kumfanya waziri amtazame yule kijana. Jamani, alikuwa ni mpiga picha wa siri aliyopewa kazi na waziri kuwatafuta wauaji ambao atakayeweza kuwapa kazi ya kumaliza Abra kule hospitalini, kwani lengo lake la kumuua yule msanii bado lipo, na hii kujulikana kwa sababu gani hasa za kufanya hivyo. Safari ya Inspector Lee pamoja na Raya ilikomesha nyumbani kwa msichana huyo. Walipofika tu nje, walishuka kwenye gari na kuanza kuongoza njia kuelekea ndani. Lee alihitaji waelekee katika kile chumba ambacho Raya alitandaza zile picha zake za watu ambao baadhi yao walishauawa. Yaani hata walipoingia humo hawakuweza kuona chochote kile, kama askari wale walivyosema. Ilimbidi Inspector Lee akae kwanza kwenye kiti na kushusha pumzi huku akitazama kile chumba jinsi kilivyo. Ulifikiria nini kukiandaa hiki chumba kwa ajili ya mambo haya? Aliuliza Lee akianza kuzungumza na Raya. Ni maamuzi yangu, maana natumia akili nyingi kujifunza mambo kutoka kwenye vitabu na hata matukio yanaendelea. Hivyo ilinipasa kutengeneza chumba changu maalum kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na kazi yangu, alisema Raya kwa kujiamini sana. Baya, hebu niambie, tafiti yako inaonyesha nini tatizo? Nani chanzo cha haya mauaji yanayoendelea? Aliuliza Lee akiwa anamtazama Raya. Kitu pekee ambacho hadi sasa ni kwamba huyu mtu anaonekana kunifahamu mimi sana, na ndio maana kile ambacho napanga kudhibiti basi yeye huwa anajua haraka sana. Na swala la kutolewa zile picha hapa pamoja na makabrasha mengine imenishangaza sana. Ina maana huyu mtu aliingia ndani humu baada ya sisi kuelekea kituoni, aliongea Raya huku inspekta akiwa anamtazama kwa umakini kumsikiliza. Huyu mtu anaonekana ni hatari sana na ana akili nyingi, endapo tukifanya masiara basi ataendelea kuwamaliza watu wengi sana, na lawama tutapewa sisi kushindwa kumtambua ni nani, aliongea Raya huku akimtazama mkuu wake. Inspekta Lee alinyanyuka pale na kumsogelea Raya. Kukuachia huru sio kwamba nimeridhika na maelezo yako. Bado nitaendelea kukufuatilia kwa undani zaidi. Wewe ndio nakupa hii kazi ya kumtambua huyo muuaji ni nani, tena haraka iwezekanavyo. Panapohitajika msaada ama ukipata kitu kinachoweza kusaidia apatikane, basi tuwasiliane haraka iwezekanavyo. Ila endapo nitakapobaini kwamba ni wewe ndio unaituchezea akili yetu, basi sitakuwa na huruma na wewe, yani hata uwe nani, alisema inspekta huku akimuonya Raya. Alimsikiliza tu hadi alipomaliza. Lee akageuka kuondoka zake, akimwacha Raya pale kwake. Alibaki kutazama nje hadi gari la inspekta lilipotokomea, naye akarudisha macho yake kutazama sehemu ambayo ndipo anabandika picha zake na mipango yake yote aliyoipangilia kwenye kuwatafuta watu anaowataka. Alijikuta anapiga kwa hasira ngumi mlango hadi kuvunjika. Huu ni mpumbavu gani tena anarudisha nyuma tena kuandaa mipango yangu mipya wakati nilishakamilisha kila kitu, bado kufanya kazi tu. Ah, aliongea Raya huku akiwa mule ndani mwake. Lakini muda huo huo simu yake ikapata kuita.
na alipotazama aliiona ni namba ngeni. Ilibidi apokee akiwa kwenye hasira huku akielekea chumbani kwake. Hello? Ilisikika sauti ya mwanamke na kumfanya Raya akawe sawa. Hello, nani? Aliuliza Raya akikaa kitandani akijiandaa kulala, maana usiku uliopita alilala selo. Jina langu sio shida. Shida yangu kwanza ni kutaka kufahamu kama wamekupiga huko ulikoenda au upo salama Raya. Ilisikika sauti ya yule mtu na kumfanya Raya ashangae kusikia hivyo tena akiitwa jina lake, maana alichukuliwa usiku wa jana na maaskari na hakuna ambaye aliweza kuona tukio lile likiendelea. Unanifahamu na unajua nimetoka wapi? Aliuliza Raya. Kukufahamu sio shida, ila nilitaka kufahamu tu kama upo salama. Sasa nawezaje kukuambia kuhusu hali yangu wakati hatufahamiani? Okay, nipo sawa na nimerudishwa, nipo nyumbani kwangu. Nahitaji nilale walau dakika kadhaa tu. Naweza kukata simu nipumzike? Aliongea Raya na kupanda kitandani akijilaza akitaka kukata simu yake ili alale. Sawa, kama uko salama nashukuru. Lala, baadaye uniambie wapi tukutane nikupe picha zako, alisema yule mtu na kukata simu yake. Be, unasema? Halo? Halo? Aliita Raya kwa mfululizo huku akipata hata nguvu ya kunyanyuka baada ya kusikia kuhusu picha zake. Haraka haraka ilibidi aitafute ile namba iliyompigia na kuanza kumpigia tena. Ajabu, muda huo huo namba yake haikuwa hewani, ilikuwa ipatikani tena. Raya alishangaa sana kusikia hivyo, akajua huenda mtu ambaye wanamtafuta ndiye huyo aliyoingia humo muda ule na kuchukua zile picha zake. Muda huo Abra alikuwa amepumzika zake kitandani, lakini tangu alivyoambiwa kuhusu hali halisi ya maisha yake amekuwa na wasiwasi, akiwa na hofu muda wote anaweza kuwa katika matatizo. Muda mfupi aliwasili meneja wake kumjulia hali. Ilibidi wale walinzi watoke waache waongee mule ndani. Unajua tatizo lilolipata limeathiri sana baadhi ya sehemu, biashara na makampuni ambayo tuliingia nao mkataba. Yale matangazo tuliyotakiwa tuyarekodi yamesitishwa. Angali tayari tumeshapokea pesa zao. Yaani nakuambia tu urudi mwanangu katika hali yako ya kawaida ili kazi ziendelee, alisema meneja wake huyo akimtazama Abra. Hivi hao walinzi wote wanaonielekea ulinzi hapa unawafahamu? Aliuliza Abra akiwa anamtazama meneja wake ambaye swali hilo lilimshtua. Una maana gani kusema hivyo Abra? Hawa si ndo wanaoangalia maisha yako? Sijakataa, lakini baadhi yao sijawahi kuwaona, hivyo ni wajibu wangu kuuliza, maana mimi ndio ninayeamua nilindwe ama la. Aliongea Abra kwa kujiamini akimtazama meneja huyo. Okay, basi sawa. Hao wengine tuliongeza mara mbili baada ya tukio lile pale jukwani kutokea. Hivyo kwa kujali maisha yako tumeona tuongeze ulinzi kwa ajili ya usalama wako. Aliyaongea yale maneno meneja wake akiwa anamuelewesha msanii wake. Na unawaamini kwa asilimia zote? Abra alizidi kuuliza hadi meneja wake akawa na mashaka juu ya maswali yake anayouliza. Kwani kuna nini kimetokea? Leo mbona maswali mengi? Aliuliza meneja wake. Hakuna lililotokea, ila kuwa na amani ni mojawapo wa silaha kwangu, aliongea Abra, kisha akachukua kitabu pembeni yake na kuanza kusoma. Meneja alimpa moyo na kumwondoa hofu pale. Baada ya muda akatoka zake nje na kukutana na mlinzi mmoja pale nje. Hebu hakikisha kuna mtu anayekuja kumuona bila kunipa taarifa, aliongea kwa sauti ya chini meneja huyo, na yule mlinzi akamuelewa. Siku iliyofuata Raya alirejea kazini kama kawaida, lakini kwa safari hii baadhi ya wenzake walikuwa wakimwangalia kwa tofauti kidogo, maana kuhisiwa kwamba ni muuaji wa vifo vinavyoendelea viliwafanya wakae naye mbali. Alijisikia vibaya sana, lakini hakusita kuwaeleza na kuwathibitishia kwamba yeye siye, jambo ambalo baadhi yao walimuelewa na wengine wakashindwa kabisa kumwamini. Na kujali hilo, baada ya kujiamini kwamba yeye siye, aliona afanye kazi yake bila kumwangalia mtu, japo kwa upande wa pili ni kweli alipanga kuua baadhi ya watu. Lakini kila anayedhamiria kwenda kumuua, basi alikuwa akiwahiwa kuwaua na mtu ambaye hadi sasa hamfahamu. Alielekea ofisini kwake na kuweza kuvuta kiti akapata kukaa, huku akitafakari aanzie wapi. Muda mfupi aliingia Inspector Lee akiwa na mafaili matatu akayaweka mezani kwake. Akayaweka mezani kwa Raya huku akimtazama. Haya ni mafaili ya watu ambao wanahisiwa kuhusishwa na haya mauaji. Maelezo yao na kila kitu kiko humu. Hii kazi nimeamua rasmi kukabidhi wewe ili uifuatilie, na nategemea kupata mrejesho mapema sana ndani ya siku hizi tatu za mbele. Kazi njema, Alisema inspekta na kugeuka kuondoka zake. Aga, hebu wait. Lakini swala hili si tunalifanya kwa pamoja kama timu, iweje kazi hii napewa mimi mmoja? Aliuliza Raya huku akiwa amesimama na kuyashika yale mafaili. Ili akageuka na kurudi pale wakatazamana. Nimekupa uifanye hiyo kazi kwa kuwa na kuamini. Nategemea utaniletea jibu lililo bora ili uaminishe watu kwamba wewe husiki na haya mauaji. Hii ndio tiketi yako ya kuhakikisha unalisafisha jina lako, alisema Lee na kugeuka na kuondoka ndani ya ofisi hiyo. Raya alibaki akishangaa tu kuona kesi kubwa kama hiyo anakabidhiwa yeye moja kwa moja ifuatilie. Alichoka sana na kujikuta akirudi katika kiti kuegamia. Alifikiria, jamani, ataanzia wapi? Maana kazi yenyewe hiyo ni ngumu kinoma. Ilibidi achukue yale mafaili na kuanza kuyapitia kwa haraka haraka na kuona watu wote waliohisiwa humo ni wanaume. Jambo ambalo hakutaka tena kulifuatilia, maana anafahamu mtu ambaye aliongea naye na anahisi ni muuaji, mwenyewe ni mwanamke. Alikumbuka jana aliweza kuongea naye, haraka akachukua simu yake na kuitafuta ile namba. Hata alipoipata, alitazama ofisi yake na wasiwasi huenda akawa ametegeshewa kitu mule akasikika. Haraka akanyanyuka na kuchukua yale mafaili akaondoka nayo. Aliingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea sehemu huku akinyanyua simu yake na kumpigia mlengwa, ikapokelewa. Haya, una hali gani? Alianza mazungumzo Raya. Safi tu, wapi upo kwa sasa? Aliuliza yule mwanamke kwenye simu. Hapa natoka ofisini kuripoti na sasa nipo kwenye gari. Naongea na wewe, unielekeze uko wapi? Tukutane unipatie picha zangu. Sawa, nitakuelekeza, ila hilo gari naomba uliache huko huko. Tafuta usafiri mwingine wa kuja nao huku na kutumia ujumbe eneo ambalo nipo, tukutane, alisema yule mwanamke, na Raya akakubaliana naye akakata simu. Huyu kafikiria nini mpaka aseme niache gari? Alijiuliza Raya bila kupata jibu kamili. Ilibidi alihifadhi gari lake hilo sehemu ya parking za magari, na muda mfupi tu alitumiwa mahali ambapo mwanamke huyo anapatikana. Alisimamisha teksi na safari ikaanza kuelekea huko. Upande wa pili, kiongozi wa nchi, waziri wa maliasili na utalii, alikuwa pamoja na waziri wa madini, Mheshimiwa Abbas Salim. Walikutana na baadhi ya matajiri wanne wakiwa kwenye meza moja ya kifahari wakiwa wanasubiri kikao hicho kianze. Lakini baada ya dakika kadhaa tu waliafikiana waanze. Okay, wacha tuende kwenye mada husika ili tuwahi kwenda kwenye shughuli nyingine. Wajina wangu ndio tayari ameuawa, tena kikatili sana. Haijajulikana hadi sasa ni nani aliyehusika na jambo hilo. Ila hii ni vita ya kikazi tu na naamini kwa 90%. Na kama mnakumbuka, hadi muda huu tumepoteza wenzetu watatu kwa matukio hayo hayo ya kufanana. Na hii inaonyesha hata sisi hatuna uwezo wa kumkamata huyo ambaye anasababisha haya. Nadhani tungejitathmini kwa nini anaua wale watu ambao tumekuwa nao katika ule mpango wa mwaka 2003, alisema waziri Abasi, na kufanya wenzake washtuke baada ya kusikia hivyo. Waligeukiana kutazamana. Kila mtu alikumbuka kile ambacho kilifanyika mwaka huo. Unataka kuniambia lile swala ndio linasababisha haya? Aliuliza tajiri mmoja aliyefahamika kwa jina la Adriano. Tumia tu akili yako. Ni wananchi wangapi wameuliwa? Na kwa nini asitokee mauaji kwa watu wengine na tunalengwa sisi tu? Aliongeza waziri akiweka msisitizo juu ya kile ambacho anafikiri. Lakini hili swala situshamaliza, na yule si alishakufa na familia yake, na sote tuliona gari kulipuka. Iweje tena hili swala litokee? Ni nani huyo anayefanya haya? Aliuliza tajiri mwingine aitwaye Maria. Sasa hicho ndio kilichonifanya niwaite hapa tujadiliane hilo swala, alisema waziri, kisha akasogeza bahasha moja ya kaki na kutoa picha yake baadhi na kutoa picha baadhi zilizokuwa mule ndani na akizitandaza kwenye meza. Hii kazi nilimpa mtu aifanye na akanipa orodha ya wauaji wazuri wa siri, na hawa ndio waliopatikana, alisema waziri, na kila mmoja akanyanyua picha yake kutazama sura za wauaji hao. Huyu hapa namfahamu, anajiita DIT. Ni kijana mmoja ana roho ngumu sana. Nilimtumia kipindi cha nyuma anifanyie kazi yangu na alifanya kwa muda husika, ndio maana anajiita Dead in Time. Hivyo sidhani kama anafahamu lolote kuhusiana na kile kilichotokea mwaka ule, alisema tajiri Hamza, mmoja wa matajiri wanne waliofika kwenye mazungumzo hayo. Alionyesha picha ya kijana wa kiume hatari na anayesifika katika dili za mauaji za watu wakubwa.
Maneno yake yaliyoaminisha kwamba kijana huyo kwenye mmoja wa wanaowahisi. Waliweka pembeni picha yake na kuanza kuchunguza picha zingine na wauaji wengine. Matajiri hao waliweza kuwafahamu na walijiaminisha hawawezi kujua kile kilichotokea nyuma, hadi walipofika katika picha ile inaonyesha sura ya yule msichana. Huyu si ndo yule askari mpelelezi wa kike? Anapambana sana kwenye kazi yake, anastahili sifa kweli yani. Iweje sasa yupo hapa pamoja na hizi picha? Aliuliza tajiri Adriano akiishika picha ile yenye sura ya Raya. Aliwapa na wenzake wamtazame, na wao walimfahamu askari huyo wa kike. Hata mimi niliuliza kama hivyo mlivyouliza, lakini kijana yule aliniambia kuwa mara kadhaa anamuonaga akiingiaga sehemu na kutoka. Basi ni lazima tukio la mauaji litokee hapo. Sasa nikapatwa na hofu kidogo juu ya msichana huyo, aliongea waziri, na wenzake walishangaa sana. Na tukumbuke yule mwanamama alijifungua mtoto wa kike na tulipata habari hizo. Sasa sijajua ile siku kama alikufa pamoja na wazazi wake ama la, maana viumbe wachanga wana maajabu ya Mungu, unajua hawa hawafagi ovyo ovyo, alisema mmoja wa matajiri hao aitwaye Lomeo. Unataka kusema yule mtoto ndio huyu askari? Hapana jamani, tusifikirie vitu ambavyo havipo. Hivi sisi wote ndio tumelishikilia lile swala hadi kulishuhudia lile gari likilipuka. Sasa uweje tuanze kufikiria vitu ambavyo ni vya kubuni? Yaani mtoto abaki wazazi wafe? Kweli hiyo inaweza kuingia akilini? Aliongea tajiri Hamza. Alikataa hoja ya mwenzake. Ikawa sasa ni kujadili kuhusiana na nani anafanya mauaji haya, baada ya kuanza kuamini Raya kama picha yake inavyoonekana kwamba si mhusika pia. Huku kwa Raya, baada ya kufika sehemu ambako alipata kuelekezwa, akishuka kwenye usafiri na kumlipa dereva akaondoka. Alisimama kutazama huku na kule, akiona ni sehemu yenye utulivu sana, pakiwa kweupe sana, hakuna nyumba nyingi wala nini. Alishika simu yake na kuangalia eneo ambalo ametumiwa kuweza kufika. Alianza kuifuata ramani hiyo aliyoelekezwa kwa kutembea. Ilichukua dakika kadhaa hadi kuweza kufika eneo ambalo alielekezwa. Alipata kuona kuna nyumba moja ghorofa ikiwa pembezoni mwa njia aliyokuwa anaelekea. Lakini punde tu ujumbe ukaingia kwenye simu yake ukimwamuru aifuate hiyo nyumba. Naye akafanya hivyo. Alisogea hadi pale na kuanza kuingia ndani ya ule mjengo. Kulikuwa kimya sana humo, hali iliyomfanya Raya abaki kushangaa tu, huku akipiga hatua na kuangaza huku na kule kama atapata kumwona muhusika. Karibu sana Raya, ilisikika sauti ya mwanamke iliyomfanya Raya ageuke kwa nyuma. Alipata kumwona mwanamama akiwa amesimama huku amejifunika kinyago cheupe na kubaki kutazamana tu. Asante, nadhani nimefika sehemu husika, aliongea Raya huku akiwa anamtazama mwanamke huyo. Bila shaka, na mimi ndiye niliyekuwa nakupa yale maelekezo hadi ufike hapa, aliongea yule mwanamke huku akimtazama Raya aliyekuwa anageuka kutazama jengo lile. Humu mnaishi wangapi? Mbona kumepoa sana tofauti na nyumba zingine? Na pia ni mbali na mji, kumekaa kipekee yake peke yake unajua, alihoji Raya akiwa anatazama lile jengo. Ya, hivi ndo ninavyopenda niishi nikiwa peke yangu, alisema yule mwanamke. Ina maana unaishi mwenyewe? Aliuliza Raya. Ndiyo, humu naishi peke yangu, ila kwa siku za usoni nawe huenda ukaja kuishi humu, alisema yule mwanamke na kufanya Raya tabasamu akijua ni utani wa kile alichokisema. Sawa, hamna shida. Baya, nadhani mimi ushanifahamu. Jina langu nahisi pia unanifahamu kwa mengi, maana hadi umethubutu kufika nyumbani kwangu na kuchukua vitu vyangu vya ndani bila idhini yangu. Kisheria ni kosa ujue, aliongea Raya akiwa anamtazama mwanamke yule aliyekuwa ameficha sura yake kwa kinyago. Ukifuata sheria sidhani kama utafika malengo, maana wapo waliopoteza haki zao na sheria ikufuatwa kwa tetea. Raya, kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa uwekwe chini uyafahamu, na ndio utajua kila kitu kinachoendelea, alisema yule mwanamke. Naomba nikuulize swali. Hivi ni kwa nini ulikuja kwangu kuchukua zile picha na ulipajuaje kwangu? Raya aliuliza huku akiwa anamwangalia yule mwanamke. Ilimbidi amchukue na kumpeleka kwenye chumba chake ambacho ndio kila kitu. Raya aliweza kuona na kubaki akishangaa. Picha nyingi za viongozi mbalimbali zilikuwa zimebandikwa ukutani. Hata picha yake alipata kuona ikiwa pale ukutani, hali iliyomfanya ahisi huenda mwanamke huyo alikuwa na mpango wa kumfuatilia muda mrefu.
Aligeuka na kutazama kwenye meza na kuona zile picha zake pale ambazo ndizo hizo hizo zilizokuwa ukutani. Bila shaka ulikuwa na kisasi cha kufanya kwa hao watu ambao nimeweka ukutani, na kila ukipanga kulifanikisha hilo unakuta tayari mhusika alishauawa tayari, alisema yule mwanamke na kumfanya Raya amtazame. Ni wewe ndio ulikuwa unafanya hayo? Aliuliza Raya akiwa anamtazama mwanamke huyo. Ndiyo, na ndiyo maana nimekuita hapa, sio kwa ajili ya picha tu. Nataka ufahamu mengi kuhusiana na maisha yako na familia yako siku moja, alisema yule mwanamke, na maneno hayo yalimshtua sana Raya. Familia? Mimi sina familia, kwa sababu wote walipoteza maisha miaka mingi nyuma kwa ajali ya gari, na ndivyo nilivyoambiwa na mlezi wangu. Familia unayo Raya, na ipo siku utaelewa nini ninachomaanisha, alisema yule mwanamke. Sidhani kama nitakuelewa kwa hilo, ila ninachofahamu mimi nilipoteza familia yangu kwenye ajali ya gari na nikabaki mimi tu. Sawa, fikiria hivyo, ila ukweli utaupata. Picha zako hizo hapo, na nimekuita hapa ufahamu tu kwamba mimi ndiye ninayefanya haya, na ninafanya haya kama ulivyoambiwa na mtu aliyekupa ukweli wa maisha yako na sababu hasa. Kwa hiyo Madam P ndiye amekupa kazi ya kunisaidia kwa hili. Mimi sioni sababu za wewe kuingizwa kwenye majukumu ambayo hayakuhusu. Na kuomba tafadhali achana na hii kazi. Nitaifanya mimi mwenyewe, maana ndiye anayejua uchungu wa familia yangu. Raya aliongea kwa msisitizo na kusogea pale kwenye meza, akaanza kukusanya zile picha akiwa anatazamwa tu. Hata alipomaliza alimsogelea karibu yule mwanamke. Narudia tena, achana na hii kazi. Sihitaji kusaidiwa. Na hakikisha nitawamaliza wote waliosababisha kifo cha familia yangu, alisema Raya kwa ujasiri mkubwa sana. Kisha akageuka na kuondoka zake. Yule mwanadada akabaki akimtazama tu Raya hadi alipotokomea. Alivua kinyago chake na kuonekana mtu mwenye huzuni sana, hadi machozi yalimtoka jamani. Raya mdogo wangu, utaweza kufanya kazi hii? Angali wewe ni askari. Nahofia pia kukuambia ukweli na kujionesha kwako, huenda wakakutambua kuwa wewe ni nani. Wacha niendelee na hili mdogo wangu, na kamwe sitoacha, alisema yule mwanamke akionesha kutokwa na machozi mengi jamani. Alitamani kumweleza ukweli Raya, lakini alitambua ni hatari mno. Alikamata peni yake na wino na kugeuka nyuma na kusogea kwenye ule ubao. Alitazama picha zilizopo pale na mwishowe akaweka alama ya X kwenye picha ya waziri wa madini, Mheshimiwa Abbas Salim. Lazima mtafute waziri huyo ili aweze kumaliza. Raya akiwa zake njiani alikumbuka sana maneno ambayo aliweza kuelezwa na mlezi wake tokea utotoni, Madam P, kuhusiana na kifo cha familia yake na wale wote ambao wamehusika katika hilo. Alitazama zile picha za viongozi hao na baadhi ya matajiri kadhaa, na aliapa ni lazima walipe kwa kile walichokifanya. Baada ya masaa kadhaa kupita, Waziri Abbas alikuwa anaelekea katika shughuli zake za kila siku akiwa ndani ya gari, huku pikipiki ya kuongoza msafara huo ukiwa kwa mbele. Alikumbuka katika kikao chao walichokaa, waliamua mwisho wa siku kuwa wamfuatilie Raya, kwanza kujua maisha ya msichana huyo ili wapate uhakika kama walivyohisi. Akiwa katika tafakari hizo, uliingia ujumbe kwenye simu yake. Alinyanyua na kufungua ujumbe huo na kuusoma. Ni zamu yako, jiandae na kifo. Ujumbe huo ulimshtua sana waziri huyo hadi akaurudia kusoma mara mbili mbili jamani. Hapo sasa alitazama ile namba iliyomtumia ujumbe huo na kuamua kumpigia walau asikie sauti, lakini haikuwezekana kupokelewa. Mzee wa watu alizidi kuchanganyikiwa jamani kusikia hivyo. Haraka akawapigia wenzake na kuwaeleza juu ya ujumbe huo ambao wameupokea kutoka kwenye ile namba. Hata wao walishangaa baada ya kuelezwa hivyo. Aise, ili swala linatakiwa tuliweke makini sana. Tusipoangalia tutapotea wote. Ya kupaswa uwe na ulinzi sana. Kwa sasa hakikisha kila unapoenda unakuwa na ulinzi wa kutosha. Ilisikika sauti ya waziri wa utalii akimpa moyo Waziri Abasi kwa kile kilichotokea kwake. Ilibidi awajulishe walinzi ambao wapo naye karibu na wawe makini muda wote kuanzia sasa. Huko hospitali Abra alianza kufanya mazoezi ya kuweka mguu wake sawa. Aliona ni vyema ajiongeze kufanya mazoezi hivyo ili hali yake iweze kurudi kama awali, maana tangu alivyopewa taarifa kuhusu hatima yake ya maisha yake amekuwa ni mtu wa hofu sana, hasa wale walinzi wanaomlinda. Mtu pekee ambaye anaonekana kuwa mwema kwake alimuona ni yule mwanamke ambaye aliwasiliana naye na kumweleza ukweli wa kila kitu na kutambua kwamba yuko mikononi mwa watu wabaya. Taratibu hata uaminifu kwa meneja wake ulianza kushuka baada ya kutambua wale walinzi ambao anahisi si wema kwake.
waliwekwa hapo na meneja huyo. Safari ya Raya ilikomea nyumbani kwake baada ya kufanikiwa kupata zile picha. Moja kwa moja akaingia zake ndani na kuelekea kwenye chumba chake alikozibandika awali. Ilibidi azirudishe kama awali na kila kitu kikarejea kama alivyopanga mwanzo. Alitazama mipango yake ambayo alishaiandaa toka awali na kuona tageti yake sasa inamhusu Waziri Abasi. Hivyo alielekea zake kwenye drawer yake anakohifadhi silaha zake tofauti kabisa na ile ya kazi, kisha akaiweka kiunoni na kuificha na shati aliyovaa. Alirejea tena pale kwenye zile picha, kisha akakamata peni yake na kuizungushia duara ile picha na kuiweka alama ya X, akimaanisha mtu huyo lazima amuue siku hiyo. Aliamini kuwa safari hii kila kitu atakimaliza yeye, maana watu wote ambao aliopanga kuwaua walikuwa tayari wamewahiwa, na hivyo safari hii alijiaminisha yeye ndiye atakayefanikiwa kufanya kazi hiyo baada ya kumkanya yule mwanamke muuaji. Hakutaka kuchelewa, aligeuka na kutoka nje. Alipanda usafiri wake na kuanza safari ya kuelekea mahali alipopanga kufanya tukio hilo. Kitendo yeye kuondoka tu, nyuma yake kulionekana gari jeusi likimfuatilia. Alikuwa ni Inspekta Lee aliyekuwa akishikilia usukani kutaka kujua ni wapi anapoelekea Raya. Pamoja na kumwachia uhuru, alikuwa bado hana imani na dada huyo. Hivyo alitaka kuiaminisha nafsi yake kujua nini kinaendelea kwa Raya baada ya kumkabidhi kazi ya kupeleleza na kumjua muuaji anayetafutwa. Kwa Waziri Abasi, taarifa ile ilizidi kumpagawisha sana. Kila akifikiria vifo vya wenzake waliopita, wengi waliuawa majumbani kwao na kulikuwa kuna ulinzi mkubwa tu. Hali ile ilikamfanya ahofie kabisa hata kurudi kwake. Aliogopa kabisa. Aliamuru msafara wake uelekee hoteli moja ya kifahari ambayo licha ya kuja na ulinzi wake, lakini hoteli hiyo pia ina ulinzi mkubwa uliomfanya aamini atakuwa salama kwa siku hiyo. Yaani hakutaka kuamini kabisa kwamba siku hiyo ndio itakuwa mwisho wa maisha yake. Siwezi kufa kijinga tu na mtu ambaye hata simfahamu. Mimi ni waziri na nina mamlaka ya kuamuru watu wakamtafute huyu muuaji mpaka apatikane. Alijitoa uoga waziri na kuamini cheo chake kinaweza kufanya jambo lolote muda wowote ule. Alikodi chumba ndani ya hoteli hiyo na kuweza kuweka ulinzi mkali sana ndani ya hoteli hiyo, kuanzia kwenye mlango wa chumba chake hadi nje, huku akiamini atakuwa kwenye mikono salama. Alikwenda kwanza kujimwagia bafuni na baada ya muda alirejea na aliagiza kwanza chakula na kinywaji apate kula. Kitengo cha chakula kilipokea oda hiyo na kuanza kuandaa chakula kwa ajili ya waziri. Alinyanyua simu yake na kumtafuta tajiri Maria ambaye ni mmoja wa wanachama wenzake, na wakawa wanaongelea kuhusu mambo yao na kuafikiana waweze kuonana siku hiyo. Hivyo akampa maelezo hoteli ipi alipo ili aweze kukutana naye. Uzuri ni kwamba Maria hakuwa mbali na hoteli hiyo, hivyo alipanda kwenye gari na kuweza kupeleka hotelini hapo, na baada ya muda aliweza kufika na moja kwa moja akaelekea zake kwenye lifti iliyompeleka hadi ghorofa ambayo yuko waziri huyo. Alishangaa sana baada ya kufika huko juu na kuona jinsi ulinzi ulivyowekwa kila sehemu. Yaani hadi mwenyewe alitabasamu kuona kweli swala hilo limekuwa na ukubwa kiasi chake. Alielekea hadi kwenye mlango wa waziri na kukutana na wanaume wa shoka wakiwa wamesimama pale. Walimsimamisha na mmoja wao akaingia ndani kwanza kumpa taarifa waziri, na waziri akamwamuru wamruhusu. Mary alifurahishwa sana na ulinzi ule, akazama ndani kuonana na waziri na akakaribishwa. Baise, ulinzi nje ulioweka ni kiboko aise, sijawahi ona. Hao mapande ya watu yamesimama hapo mlangoni, sidhani kama hata nzi anaweza kuingia humu, alisema Mary akiusifia ulinzi aliyoweka waziri ule. Mwenyewe alitabasamu tu huku akishushia na kinywaji. Nimefanya hivi ili niwe tofauti na wengine. Unajua, nimekaa nikifikiria hili swala, nikatambua wale wenzetu wote waliouawa wakiwa kwao, japo waliweka ulinzi unajua. Hivyo nikaamua kuja hapa na najua hili jengo lote huyu muuaji ataanzaje kupita njia gani kufikia hapa. Labda awe anatumia nguvu za giza, hapo labda sitakuwa na ujanja. Lakini kama njia ya kupita ndio hao mababa wamesimama hapo nje, hiyo haiwezekani abadani. Na basi hawezi kuuliwa kizembe hivyo. Alijitapa waziri huyo akimwaminisha Maria kwa kile alichokipanga. Tajiri huyo mwenyewe alikubaliana na waziri Abasi maana ilikuwa ni zaidi ya ulinzi aliyoweka kwa ajili ya usalama wake. Lakini hapa ya kupasa tumfahamu huyu mtu kwa namna yote ile, aliongea Mary akigusia swala hilo. Waziri alikaa vizuri ili wajadili kuhusiana na namna ya kumtambua mtu anayefanya haya yote. Na muda huo huo mlango ulifunguliwa na akaingia mlinzi mmoja akimpa taarifa waziri kwamba kuna mhudumu ameleta chakula. Alimruhusu aingie na yule mlinzi alirudi na kumruhusu mhudumu yule aingie. Chakula kile kililetwa na mrembo mmoja ambaye alikuwa anaonekana mwenye tabasamu muda wote. Alikuwa akikokota kimeza chenye matairi chini kilichosheheni vyakula mbalimbali na vinywaji. Waziri alitabasamu baada ya kuona vile alivyoagiza vimeletwa. Alielekea sehemu ya meza na kuanza kuviandaa vyakula vile na kupanga vizuri vinywaji. Waziri akawa anamtazama tu yule mhudumu aliyekuwa amevalia kisketi kifupi chenye kuonesha mapaja yake. Taratibu akaanza kuvutiwa na mwanamke huyo hadi Mary akatambua baada ya kuona waziri huyo akilambalamba lipsi zake kwa matamanio makubwa. Jamani, alitabasamu tu na kuzoea ile hali. Chakula kipo tayari, karibu sana, aliongea yule mhudumu huku akiwakaribisha wageni wake na akiwa anawatazama kwa tabasamu murwa. Oh, asante binti, alisema waziri na kumfanya msichana yule aanze kupiga hatua kuondoka zake. Alipita mbele yao pale na kumfanya waziri anyooshe mikono yake kumshika makalio mhudumu yule aliyebaki kitabasamu tu hadi alipotoka nje kuondoka zake. Da, hujaacha tu mambo yako, aliongea Maria na kumfanya waziri atabasamu. Ng'ombe azeki mwaini bwana we. Hebu twende basi tukapate chakula kidogo. Ah, hapana, mimi tayari nishakula. Nimekuja tu mara moja hapa nijue kama upo mzima na tuongee kuhusiana na hili swala. Mimi nitalifuatilia kwa kina hili swala na nitajitahidi kupatia ufumbuzi hili swala, alisema Maria, akampa moyo mwenzake wakaelewana. Tajiri yule alimuaga na kumwacha waziri akielekea zake mezani kwa ajili ya kupata msosi. Upande wa pili, Raya baada ya kupeleleza kwa kina akapata kujua mheshimiwa waziri hakuweza kufika kwake kwa muda mrefu tu, na hivyo katika kudadisi zaidi alipata kujua kuwa yupo kwenye hoteli moja amejipumzisha huko kwanza kwa muda. Raya hakutaka kusubiri, alielekea huko huko naye aweze kujua ataanzia wapi. Muda wote huo Inspekta Lee alikuwa anamtazama tu Raya akiwa anatokomea zake. Hakutaka kumwacha hata kidogo. Aliwasha gari yake naye alianza kufuatilia gari hilo la Raya linapokwenda. Upande wa pili, yule mhudumu alionekana kuelekea maliwato na moja kwa moja kaenda kwenye kioo kilichopo kwenye bomba na kunawia mikono yake. Alifungua kwanza bomba la maji, yakapata kumiminika na kuanza kuleta kelele za maji kutiririka kwenye sinki. Alijiangalia kwenye kioo, alionekana sura yake ikiwa imekasirika sana. Shit, imekuwaje tena hao wote wawili wamekuwepo hapa? Na lengo ni kumaliza leo mmoja. Sasa naona huyu mwingine naye amekuja, sijui kufanya nini, alisema yule mhudumu. Alikuwa ni yule yule muuaji aliyeweza kumtumia ujumbe yule waziri kumpa taarifa ya kwamba ajiandae kwa ajili ya kifo chake muda wote kuanzia siku hiyo. Waziri naye baada ya kupata chakula alisogea hadi pale mlangoni na mlinzi mmoja akamsogelea kujua kama bosi wake kuna ambacho anahitaji. Yule mhudumu akija mara ya pili kuchukua vyombo, hebu fungeni mlango akiingia tu, muda ambao ameingia ndani. Namhitaji yeye tu, hivyo nataka mfanye hivyo, sawa? Alisema waziri, na mlinzi huyo akakubaliana naye, kisha akageuka na kurudi sehemu yake, na waziri akarudi zake ndani kupumzika. Alikamata ile chupa ya pombe akasogeza karibu na kuanza kuinywa, akitaka kusahau mambo yote yanayoendelea. Yule muuaji alichekecha akili na kupata namna ya kufanya tena. Lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha waziri lazima amfyeke. Ilibidi ajiweke vema, kisha akageuka kusogea pembezoni mwa choo kumtazama mwanadada mmoja akiwa amefungwa kamba miguuni, mikononi na hata mdomoni mwake. Nisamehe kwa muda mchache tu rafiki yangu, nitazirudisha nguo zako, alisema yule muuaji akimtazama mwanadada ambaye ndiye aliyepaswa kupeleka chakula kwenye chumba cha waziri. Hivyo alishikwa na mwanadada huyo na akachukua nafasi hiyo. Aligeuka zake na kuanza safari ya kurudi kwenye chumba cha waziri baada ya muda kupita. Muda huo Raya naye aliweza kufika katika hiyo hoteli ambayo amefikia waziri huyo. Alitazama kwa nje jinsi ulinzi ulivyo na kujua kuwa na kazi hadi afike ndani. Sio mchezo. Aliamua kukitoa kitambulisho chake cha askari na kukivaa shingoni, kisha akavuta pumzi kwa muda na kuiachia ili kuondoa uoga. Alipojihakikishia tu yuko vizuri, Alishuka kwenye gari na kuanza kusogea pale mlangoni ambapo walikuwa wamesimama walinzi wa hiyo hoteli. Inspector Lee alibaki kumtazama tu Raya hadi alipofika pale na kuanza kusachiwa na kukutwa na bastora yake ya kazi. Nina kibali nacho kutokana na hii kazi yangu, alisema Raya akiwaambia wale walinzi. Hii ni sheria ya hapa, na haijalishi kama wewe ni askari au la. Ungekuwa na kibali cha kuingia nayo ingekuwa ni vizuri, tungekuruhusu, ila kama umekuja kama mteja hupasi kuingia hivyo, aliongea mlinzi mmoja akimtazama Raya. Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna hata mteja yoyote yule ambaye ameingia na silaha yake kama kujilinda? Maana kama vibali vya mtu kumiliki silaha vipo, sasa nyie ni nani hadi mkataze mtu kuingia na silaha? Aliongea Raya akionekana kutokubaliana na sheria ile ya pale mlangoni. Inspekta Lee alibaki kuangalia tu akiwa kwenye gari lake, akimuona Raya akiwa anajitetea pale. Naye aliamua kushuka kusogea hadi pale mlangoni. Bila kujua, Raya alishangaa anashikwa bega na mtu nyuma. Kwani kuna nini hapa? Aliuliza Inspekta Lee na kufanya Raya ageuke nyuma kwa mshangao baada ya kumwona Lee yupo eneo lile. Moyo wake ulimdunda sana. Wale walinzi waliweza kumtazama Lee ambaye hakuweza kutambulika machoni mwao. Oh, samahani. Mimi ni askari naitwa Inspector Lee. Nimefika muda mrefu. Nimeona kuna mzozo baina yenu, nini tatizo? Alikitoa kitambulisho chake Lee na kuwauliza wale walinzi. Walipokitazama kitambulisho chake, walifahamu ni askari kweli. Huyu dada ni askari naye amejitambulisha anataka kuingia ndani ya hoteli hii. Kawaida hoteli yetu hairuhusu kuingia na silaha, maana humu kuna usalama wa kutosha, hivyo tunahofia baya linaweza kutokea, ikawa ni tatizo kumuhisi mtu, na ndio maana ikawekwa sheria hapa, hakuna mtu kuingia na silaha, alijieleza mlinzi mmoja akitazamana na inspekta. Sawa, sikatai, mmeweka sheria nzuri, lakini sioni sababu yenyewe kufanya hivyo. Mtu ametoka nchi tofauti na hapa, amepita huko na silaha kila sehemu na amekaguliwa na kukutwa nayo, akaonesha kibali cha umiliki. Iweje afike hapa kwenu mzuie kuingia kwa ajili ya silaha yake? Mnajua wangapi wanaingia humu ndani ni wema na wengine ni wabaya. Silaha ni njia ya kujihami na inakuwa msaada mara tu jambo la ghafla likitokea. Hivyo mkae na uongozi wenu mwambie hayo. Nyie mmesimama tu hapa nje, mnajua ndani nini kinaendelea kwa wateja wenu? Naomba mliangalie hilo kwa makini. Huyo ni askari wangu na mimi ndiye niliyempatia silaha hii na anao hati miliki. Kitambulisho chake ni hicho ameonyesha, na anaingia ndani kama mpelelezi. Mkileta ubishi nitaanza na nyie kuonesha mnakaidi serikali, alisema Lee akionekana kubadilika ghafla kuwafokea wale walinzi ambao maelezo yale yaliwaogopesha mno. Kidogo walilegeza msimamo wao na kuamua kuwaruhusu wawili hao kuingia humo ndani. Raya alibaki kuwa kimya tu mpaka kukosa nguvu ya kujiamini tena. Haya, hebu niambie, kuna jambo gani unalifuatilia humu? Aliuliza Lee baada ya kuingia hadi ndani na kuchukua lifti iliyokuwa ikiwapeleka ghorofa za juu. Ilibidi Raya atengeneze maneno yatakayomwaminisha Lee. Aliamua kuchanganya na ukweli lakini asijulikane. Nilipata kutambua kuwa hao wote ambao wanauliwa na huyu muuaji wana ukaribu kiasi fulani hivi. Wote waliotangulia kuuliwa wapo pamoja na wengine ambao mmoja wapo ni Waziri Abasi. Sasa nimeona nisogee upande huu nijue ni nini kinaendelea. Kama kweli anafuatiliwa naye itakuwa rahisi kumkamata muuaji. Ndio sababu ya mimi kulazimisha kuingia na silaha humu ndani, alisema Raya huku akiwa anamtazama Lee aliyesikia kwa umakini maelezo ya Raya. Yalimuingia akilini, na kwa kuwa alikuwa akimwamini sana kwenye kazi, hivyo alikubaliana naye moja kwa moja. Ilibidi sasa naye Lee akae kikazi baada ya kutambua kumbe waziri ni miongoni mwa wale watu wanaofuatiliwa na muuaji. Ila naona jambo ambalo litatupa ukweli ni kumpata kila mmoja wao ambao nahisi wanafuatiliwa ili waweze kusema ukweli. Huenda wakawa wanajua sababu za wao kuandamwa, maana wenzao walitangulia, alisema Lee na kufanya Raya nyamaze kimya. Alijua wakiwekwa mezani watu hao hataweza kufanya kile anachotaka, maana atazidishiwa ulinzi. Lakini sidhani kama kuna ambaye atakubali kuhojiwa. Kama kuna jambo hapo kati linawahusu, sidhani kama kuna mmoja wao atakubali, alijibu mwenyewe Inspector Lee. Ila ndio nadhani njia pekee ya kuweza kujua ukweli ni zile picha zilizokuwa kwako, si ndio wale wale wanaotafutwa? Sasa nadhani ndio muda mwafaka kumuita kila mmoja kuhojiwa, tutapata tu ukweli wa mambo. Hili jambo naona ulifanya haraka sana, alisema Lee na kufanya Raya kubaliane na mkuu wake wa kazi. Waligeuka na kutazama jinsi walinzi mule ndani walivyosheheni njia nzima. Lee alibaki kusikitika tu na kuona ni kwa sababu ya uoga wake ndio hadi alindwe na jopo la watu wengi. Ilibidi watafute sehemu wakae kwanza. Walienda sehemu ya mapumziko kwa watu, wakapata kukaa kwanza, huku akisoma ramani na namna mambo yanavyokwenda. Kwa Raya mwenyewe alishakata tamaa tena ya kufanya kazi aliyopanga ya kummaliza waziri, na hii ni kwa sababu ya kuingilia kazi yake Inspector Lee. Kule juu mhudumu muuaji aliweza kuingia kwenye kile chumba cha waziri. Safari hii alipofika tu mlangoni, wale walinzi walisogea pembeni ili waweze kuingia. Kwa hali hiyo tu ikamshtua na kujua kuna mchezo unaendelea hapo, maana si kawaida kwa mtu kuruhusiwa kurudi tena kwa waziri asisachiwe kama amebeba kitu. Je, alipita zake hadi ndani na kuanza kutembea. Alisikia mlango ukifungwa kwa nje na kugeuka kutizama. Usijali binti, ni jambo la kawaida tu, upo na waziri hapa ndani, unahofia nini? Alisema waziri akionekana kuvalia taulo tu, huku kifua chake kikiwa wazi kabisa jamani. Yule mhudumu alijenga uoga na kuonekana na waziri ni mwenye aibu sana. Taratibu waziri alimsogelea na kuanza kushika mikono yake, ilionekana kutetemeka huku sura yake ikitazama chini kwa aibu na kumtizama mwanaume aliye kifua wazi. Mtoto mzuri kama wewe, nitakufanya uishi maisha mazuri sana ukitoka hapa ujue. Nataka nipate burudani kutoka kwako. Unipe mapenzi, nifurahi leo na zawadi yangu itakuweka sehemu nyingine kabisa. Hebu tazama zile. Aliongea waziri akinyoosha mkono pembeni. Yule mhudumu alitazama na kushuhudia maburungutu ya pesa ndani ya briefcase moja lililopo juu ya meza. Sasa zile zote zinakuwa zako leo. Nipe mahaba leo nifurahi mtoto mzuri. Au unasemaje? Alisema waziri Abasi na kuanza kupeleka mikono yake kifuani mwa msichana huyo. Alionekana kuwa na aibu tele jamani. Alishikwa mkono na kusukumwa kitandani. Taratibu akaanza kutabasamu akimuona waziri akilitupa taulo lake na kubaki kama alivyozaliwa jamani. Hapo sasa. Subiri, huwa napiga kelele sana wakati wa tendo. Ningependa basi washe japo hata redio sauti yangu isisikike. Sauti laini ya aibu ilisikika kwenye ngome za masikio ya waziri ambaye alikuwa na uchu wa kuvamia mwili wa msichana huyo. Hakuwa na ubishi na waziri wake, lakini alikubali kutumwa kwenda kuchukua remote na kuwasha redio. Ikaanza kusikika muziki mzuri uliotoa sauti jamani. Kelele za muziki huo ziliwafanya walinzi pale mlangoni wasikie. Walitazamana na kuachia tabasamu kuona bosi wao anapata burudani kutoka kwa mhudumu huyo. Waziri alianza kumpapasa mwili wa msichana huyo baada ya kumlaza pale kitandani jamani. Alianza kuchezea mwili wa huyo na kuingia kabisa kwenye huba zito. Yule mhudumu alipohakikisha kiongozi huyo ameloweka kwenye huba, alichomoa pini ndogo kwenye nywele yake na kuipeleka moja kwa moja kwenye shingo ya waziri na kumchoma jamani, huku akimpapasa kimahaba. Waziri alishtuka na kujitoa mwilini mwa mrembo huyo akishika shingo yake kwa maumivu. Vipi mpenzi? Aliongea kwa sauti ya huba mhudumu huyo akiwa anamtazama waziri huyo kwa jicho la huba jamani. Umenifanya nini? Mbona kama kuna taratibu alijikuta anaanza kupoteza nguvu hata ya kukaa. Alidondoka chini kabisa kutoka pale kitandani kama mzigo, huku akishika tu shingo yake. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kutupata kupitia 0677 06 20 12. Simulizi hii kwa haraka zaidi unaweza kuipata kule SMix app, yote imekamilika. Lakini bila kusahau, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili kuweza kuenjoy simulizi zetu murwa kutokea hapa Simulizi Mix. Au vipi? Mimi sina la ziada bana. Tukutane katika episode ijayo. Bye bye.